Mchezo Msuva.
Asante, tunashukuru na tunashukuru pia kwa matokeo tuliyopata na tunashukuru Watanzania kwa ujumla na nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Ndio.
Labda mchezo ujao unautarajiaje? Utakuwa wa aina gani baada ya kupata alama hizi nne?
Mimi nafikiri michezo sio mirahisi kwa sababu kila timu imejiandaa na kila nchi na wachezaji wao ambao wanacheza kwenye vilabu vya nje, wanacheza professional. Kwa hiyo haya mashindano sio marahisi kama vile watu wanavyoyafikiria. Ni mashindano magumu hasa sisi ambao tunaanzia huku chini. Lakini naamini kila timu inavyojiandaa na ndio inavyopata matokeo.
Ukitazama Tanzania
Mmetangulia kwa bao 2-0 baada hapo wakati wa mapumziko, kocha aliwaambia kitu gani?
Kikubwa unajua katika mpira ni unapofanya makosa wenzako wanatumia. Walifanya makosa sisi tukayatumia na sisi tukafanya makosa wakayatumia, ila kocha tulivyoingia half time kocha alituambia kwamba tunatakiwa tujipange na tunatakiwa ndani ya dakika 10 tuwe tumepata goli. Na sisi tukamsikiliza mwalimu na tukaweza kupata goli ndani ya dakika 10.
Tunaweza kufikia katika matarajio ama kiu ya kufika kwenye kombe la dunia?
Inawezekana, inawezekana, hakuna kinachowezekana. Inawezekana.
Tumie njia zipi sasa hizi?
Mimi nafikiri tuendelee kupambana kwa sababu timu ya taifa ndio sisi, hamna tena wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tuipeleke timu huko mnapohitaji kufika. Ndio.
Simoni, kucheza bila mashabiki mwakuma hapo kwa nini kazi gani?
Mashabiki wana nguvu zake, hasa Tanzania tumezoea kucheza na mashabiki. Kwa hiyo leo tumeona mashabiki wachache sana. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu yani ilikuwa kwetu sisi ilitupoza, lakini kwa upande fulani tulisema tunacheza. Mashabiki hata kama wako nyumbani, najua mashabiki wanaendelea kutuombea na wanatupa support huko nyumbani.
Ungependa kuambia nini Watanzania katika mechi zinazofuata, nafasi ya Tanzania kuingia katika michuano hiyo ya kombe la dunia?
Nafasi bado tunayo, kikubwa wazidi kutuombea. Kama nilivyosema mwanzo, timu ya taifa ndio hii, hamna wachezaji wengine. Kwa hiyo kikubwa wazidi kutuombea, wazidi kutupa support. Naamini tutafika kwa uwezo wa Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.